Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo ni kwamba update hii ya leo inahusiana na gwiji wa mziki wa R&B. Hapa tunamzungumzia Robert Kelly almaarufu kama R. Kelly. Baada ya kuingia katika matatizo ya hapa na pale, basi ametumbukia tena katika mkasa mwingine na mke wake wa zamani ambaye amezaa naye watoto watatu. Sasa kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, ni kwamba mtandao huo umeripoti kuwa mwimbaji mkongwe wa R&B R. Kelly amemtupia lawama aliyekuwa mke wake Andrea na kusema kwamba kwa kutokana na uongo anaosambaza juu ya sakata lake ndiyo sababu inayomfanya mkongwe huyo kukosa hela za kumlipa. Inaelezwa kuwa watu wa karibu na R. Kelly wamedai kuwa kupitia mahojiano ambayo alifanya R. Kelly katika television ya CBS ambayo katika kipindi cha asubuhi kinachoitwa This Morning, ni kwamba alidanganya kuhusu kukosa muda wa kuwa karibu na watoto wake. Inadaiwa alikuwa na miaka mingi sana ya kuwa nao karibu, lakini alipuuzia hilo swala na kusema kwamba na kusemekana kuwa tokea mwaka 2017 alikata mawasiliano na mzazi mwenzake ambaye ameachana naye, mke wake wa zamani anayekwenda kwa jina la Andrea, pamoja na watoto wake watatu. Sasa inaripotiwa kuwa alichoongea R. Kelly juu ya watoto wake ni uongo na alitaka aonewe huruma, huku taarifa nyingine zikisema kuwa alikamatwa siku ya Jumatano kutokana na kushindwa kutoa matunzo ya watoto na hivyo itamgharimu kumlipa Andrea, yani ex-wife wake, zaidi ya shilingi milioni 378 za Kitanzania ili aachiwe huru. So that's what happened. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba R. Kelly ameingia tena katika mkasa mwingine ukiachana ile mikasa iliyopita ya zamani ambayo bado inamuandama mpaka hivi sasa, lakini ameingia tena katika mkasa mwingine wa kutokulea familia yake kama vile inavyoelezwa hapo, na anatakiwa alipe shilingi milioni 378 juu ya swala hilo ili aweze kuachiwa katika mikono ya polisi. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, pia vile vile kwa ajili ya update ambazo zina trend kwa upande wa East Africa, Afrika na hata duniani kwa ujumla. Kuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na chochote tunachopost katika channel hii. That's it. Your boys out.